Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Yako niko na shabiki wa Simba Sports Club, pengine anaonekana amechangamka. Pengine kipi kinachomchangamsha ikiwa jana wameangukia pua mbele ya mtani wao mara sita mfululizo wanaangusha alama tatu kwa maana ya ushindi. Imekuwa ni ukame zaidi wanapokutana na Young Africans. Pengine ni kipi ambacho kinawaponza? Kila mmoja amekuwa na maoni yake, wengine wakipeleka lawama kwa kocha, wengine wakipeleka kwa marefari, wengine uongozi kwa ujumla. Pengine amekuja na lipi jipya, tutakwenda kufahamu. Bana, mambo vipi? Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Msafiri Kikombe, maarufu sana Mwembe Yanga, Msafiri Kikombe naitwa.
Mchezo jana umeutazama?
Vizuri sana. Alafu mimi sio mshabiki, mimi mpenzi wa mpira, mimi napenda mpira. Sasa niko tofauti na mashabiki na wapenzi wa mpira na mashabiki wenzangu, niko tofauti nao kidogo. Game ya jana mimi sina mtu wa kumlaumu. Yaani si laumu timu yangu, si mlaumu referee. Mimi niko tofauti kabisa na watu wote ambao wanatoa shutuma kwa zote mbili. Mpira umechezeka vile, mpira matokeo matatu. Matokeo mpira ni haya, kufungwa, kushinda, kudraw. Kwa hiyo miongoni mwa matokeo lazima atokee mmoja wapo, lazima apate matokeo mmoja hapo, lazima apate tokeo moja apate. Ndio kamilika kwa dakika 90 za mpira. Sasa sisi jana tumecheza tulivyocheza, tumeweza. Mimi nashukuru timu yangu iko sawa. Yaani sina sana timu yangu. Sio sababu jana tumefungwa timu yangu nikaibeza. Sina lawama kwa kocha, sina lawama kwa timu. Mimi niko tofauti na wana Simba wote. Kwamba mpira tumecheza vizuri, Yanga mtuzidi mbinu kiuwezo, wao wamepata goli.
Ni mara sita lakini.
Yaani sawa, hata iko ni mara 10 ndio mpira ulivyo. Ukikosea mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea mtu anakuadhibu. Kwa hiyo tumekosea, tunaadhibiwa na Yanga.
Pengine hamjiulizi kila mara mnapokutana na Yanga mnaangukia pua, labda shida iko wapi zaidi?
Mimi naona kuna nawapongeza viongozi wa Simba Sports Club kwa namna moja au nyingine kwamba unajua Simba na Yanga ni timu ambazo ni timu kongwe ya Tanzania. Na kombe lenyewe ambalo tunaligombania sisi Simba na Yanga ni la thamani ya bilioni 5. Si ndio? Mechi ziko 30. Ndio bilioni 5 nataka kuzunguka nchi mikoa yote ili kukamilisha zile mechi 30. Klabu bingwa mechi chache hela nyingi. Mechi chache hela nyingi. Simba mbona sisi tukitia nguvu tumfunge Yanga tu? Sio kweli. Sisi tutie nguvu klabu bingwa kwa sababu mechi chache hela nyingi. Ukifika nusu finali klabu bingwa anachukua klabu bingwa uwezo finali na la ligi. Kwa hiyo Simba wamefocus mbele zaidi. Kwa hiyo kufungwa na Yanga hata mara 20. Sio kesi, kwa sababu sisi tuweka nguvu nyingi chini, sisi nguvu nyingi mbele.
Nakubali kufungwa na Yanga. Nakubali. Kwa hiyo unawaambia
Na msimu ulioisha tumefika finali, ilikuwa tuchukue kombe. Msimu huu klabu bingwa nataka tuchukue kombe au tufike nusu finali.
pengine unawaambia nini wana Simba ambao wako katika kipindi kigumu na wale ambao wanahoji timu inahitaji kufika fainali ya klabu bingwa barani Afrika ikiwa na kutoa taji, lakini imemshindwa Young Africans. Vipi kwa Al Ahly na vilabu vingine vikubwa barani Afrika?
Hao Yanga watakao waingia tu ya makundi wamfunge mtu goli moja hapa na wameshindwa. Na wao ndio wamechukua kombe nchi hii. Kwa hiyo hivi ni vitu kwenye mpira vitu vya kawaida tu. Huwezi kuvioji. Yanga atakuwa afunge goli moja tu kwa Mkapa hapa ili ya qualify. Kashindwa, sisi tumefika finali shirikisho. Kwa hiyo vitu ni vipo kwa Tanzania, mpira ni vipo, vinaonekana ni vipo. Kwa hiyo siku zote kama umeshindwa hapa, kama jana tumefungwa na Yanga, uko ndo ukatuhukumu kwamba uko mbele tuweze kufanya vizuri. Sio kweli.
Kwa hiyo itoshe kwa kusema sasa Yanga basi kumfunga tena imekuwa ni vigumu zaidi.
Mimi nasema sisi Yanga hatuwawezi. Mimi kama Simba Sports Yanga hatuwawezi.
Yanga?
Hatuwawezi.
Kwa nini Yanga mwawezi?
So tufunga zaidi mimi mara sita tunafungwa, utasemaje sasa? Kufungwa mara moja mara mbili sasa mara sita tunafungwa na timu moja.
Kwa umewapa shikamoo Yanga.
Mimi hapa big up Yanga na uongozi wa Yanga na big up kama wao wako vizuri. Sisi hatuwawezi kwa kifupi Simba.
Unajua kuicheza mechi ya dabi.
Yeah, wanaweza nje na wanajua kucheza wako vizuri.
Pengine nyinyi mnafeli wapi?
Mimi nakofeli mambo ya utendaji. Sisi Simba tumekuwa wazungu zaidi. Hatufanyi mambo kama ya utendaji yani.
Kama yapi?
Kama si mambo kama utendaji, si mambo ya mbiziology. Sisi tufanye Simba. Ndio inaonekana Tanga, tumbo ni inaonekana Tanga. Mechi ya dabi inaonekana Tanga, ukumbuki ile mechi ya finali inaonekana Tanga. Sasa sisi mambo hatuna, sisi tuna focus mbele. Wao kwa sababu wako huku chini bado. Tuwaache nao ikifika mahala wanaona vitu vya kawaida tu wanatoka wafanye kama sisi tulivyokuwa tufanye.
Pengine mnatafuta kivuli cha kujifichia kwenye kauli hizo.
Hatuna sababu ya kujifichia. Hali halisi iko hivyo na kila mtu anajua kama iko hivyo.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba Sports Club katika nyakati hizi?
Mimi mashabiki wa Simba tunaambia watulie, timu yetu si nzuri. Mwalimu hana shida yote, mwalimu yuko sawa, timu nzuri. Ligi ndio inaanza, huu ufunguzi wa ligi watusomie. Huu ni ufunguzi wa ligi, ligi ndio inaanza.
Sio kama tukufungwa sisi na Yanga jana ndio tulikuwa hatuwezi kuchukua kombe, sio kweli.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako na wasaa wako.
Asante sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.